Namba moja ndani ya mkoa huu. Nimejifunza mengi kwako, nimejifunza mengi mpaka mara ya kwanza kupata barua, mtu wa kwanza uliniambia ni mimi. Nilipogonyokwa na mwili wote nikashindwa kutoka kule kwake, lakini baadaye nikamkumbuka Mwenyezi Mungu kwamba Mungu hukupa lakini baadaye hukuondoa, lakini pia Mungu hukutengenezea safari nyingine. Nikajikaza nikatoka, siku nzima ikawa na swali. Alikuwa akinipigia simu anihisi siko vizuri, lakini si kwa sababu ya ukaribu sana, ni kwa sababu ya busara zake ambazo zinahitajika ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Alikuwa na busara sana mzee wangu. Ilikuwa muda mwingine tunakwenda kwenye naenda kwenye ofisi, naambia katibu kuna moja mbili tatu, anaambia kunywa maji alafu kalale. Kwa nini ninywe maji alafu nilale wakati nimekuja na kitu serious? Kulikuwa kuna hekima ndani yake. Nikija siku ya pili, basi ananiambia lile lilikuwa linatengenezwa hivi na linajibiwa hivi. Kwa maana hapo sasa ndio ambapo kilichoninyong'onesha mimi. Mwalimu kama huyu anaondoka ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Anaondoka mkoa ambao wazee sasa hivi wanajua kama wao ndio hazina ya Chama cha Mapinduzi. Wazee wangu ndani ya mkoa huu wametembea majimbo yote na wameona, na walikuwa wanabashasha, wameshasema, walikuwa washapanga na katibu na lipo kwenye mpango kwamba watatembelea miradi yote. Na wahakikishie katibu anaondoka, ziara bado ipo, tutaendeleza yale yote ambayo yamo ndani ya mpango, kwa sababu katibu ataondoka. Hata mimi nilikuwa nafuatana na katibu nitaondoka, na wavikawa watendaji wote wataondoka, lakini katiba na kanuni na mipango ipo ofisini. Watakaokuja watafuata mipango na katiba ili kuendeleza gurudumu la Chama cha Mapinduzi. Baada ya kuwasema haya, nikushukuru sana katibu wangu, tena niendelee kukuombea dua. Na mimi nilimwambia katibu Tatu wakati aondoka hapa, katibu, mimi nitakupigia simu sana. Mpaka siku moja nampigia simu, ananiambia wewe Uhanisi, si unaye katibu wako tayari? Naye mtaendelea kukwambia kama nitakupigia simu sana, nitakupigia simu sana, nitakupigia simu kwa sababu ya kuvuna yale ambayo kwa bado unayo, na siku nikija Unguja mimi ndo nitakuwa mwenyeji wako, sitolala sehemu nyingine yoyote, nitalala kwako nyumbani. Baada ya kuyasema hayo, naomba sasa mzee Saidi atupatie dua.